Nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini mimi? E Mungu niambie, nifanye nini? Hii vita yangu nayopigana mimi, hivi ni lini nitashinda?
Shikamoo.
Marahaba.
Ngogo, nimekuja kuitika wito wako.
Umefanya vizuri sana na nashukuru, lakini nimekuita hapa ili nikukanye, maana mama yako alikuwa ni mganga mkubwa sana Itete Njiwa, lakini matokeo yake nikamgeuza kama kitumbua, yani nikamtafuna. Sasa kuna uvumi unasema kwamba wewe umerisishwa mkoba na unataka kunizuru mimi. Kwa hiyo nikwambie, ukicheza na mimi ni sawasawa na kumkanda mbwa kiuno, maana nitakumaliza. Na si muda mrefu unaweza ukawa tuta, yani marehemu mtarajiwa. Kwa hiyo ili tusifike huko, ni vema ukaacha kunifuatilia. Kwa hiyo kazi ni kwako. Kama utanifuatilia sawa, lakini pia ukiona huwezi kunifuatilia unaweza kuacha. Kipi utakifanya wewe?
Mimi siwezi kufuatilia hayo mambo.
Basi vizuri, vizuri sana, maana ungejichanganya na hiyo rangi yako, sijui ningekufanya nini, lakini mwenyewe unajua. Na kama umeogopa kupanda mtumbwi wa vibwengo, basi toa shepu yako, ondoka tu. Nenda.
Shoga zangu, hivi mna habari kama Kibena mtoto wa mzee Ngogo mchawi?
He, shoga yangu, haya mbona makubwa? Huyu mtoto wa mzee Ngogo Kibena ni mchawi. Haya maneno umeyapata wapi shoga yangu? Mbona siamini?
Kweli shoga yangu? Kweli. Yaani hapa msipojua ni nyie tu. Jana ameiwa pale stendi. Tena kweupe haza, yani yote yote anamshuhudia leo. Msipojua ni nyie tu.
Kwa kweli jamani, dunia imeisha. Yaani hata siamini.
Mimi siamini. Yaani ndio hivyo kama muamini, ila ukweli ndio huo.
Hello.
Naam.
Bidada. Hichi kama kikao cha dharura. Maana Itete sasa kumetokea na mazombi. Yule ni vampire. Maana Kibena amekuwa ni vampire. Haiwezekani live kabisa. Akamteka mtu hapa. Tiki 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 tiki, akamtu kimya. Nimekaa kwenye bodaboda pale naangalia mpaka nasema, "Hey! Mambo haya kwenye video. Leo hii yanatokea hapa hapa kijijini." Dada mzuri, ana karangi kake, kambamba fulani, lakini mchawi, mshirikina. Kikweli imenishangaza sana hili jambo.
Kaka, ili jambo sio la kusimuliwa. Mimi nilikuwa na jamaa wangu tunaona live hivi. Tunakaa pale mtu katugeukia. Kipila. Tulizitimua mbio hizo. Pale hamna mtu pale.
Yale mambo yale yule kamlisisha baba yake mzee Ngogo, ndo michezo yake.
Asiyefahamu hilo swala nani?
Yaani kijiji chetu kimeingiliwa. Mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu yule binti jamani.
Mimi nasema ule itakuwa kalisishwa tu. Maisha mambo yale ya mzee Ngogo. Ndugu zangu, mzee Ngogo mambo haya anayaweza. Lakini tukiacha hivyo, kuna vipindi ulikuwa unasifika na rangi yako.
Na wewe naye.
Ndio, ina maana pengine tunaongea hapa na wenyewe ndio upo mule mule kwa mzee Ngogo, tusije tukauana.
Aka, mimi Zangu mambo siyajui.
Bi mkubwa. Bi mkubwa, mjukuu wako. Chonde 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 mwambie. Mizunguko mizunguko ya ajabu ajabu si mizuri kwa sasa hivi. Kuna vampire.
Kumbe hizo habari ndio za kweli?
Ndio.
Mimi nilikuwa nazisikia tu watu wanazungumza.
Kuna zombie. Yaani kama Terminator limeganda la kike nge linanyoa damu.
Jini.
Hey, bora angekuwa jini tunamjua hapa hapa Kibena. Mtoto wa Mzee Ngogo. Kibena mtoto wa Mzee Ngogo. Kwa hiyo chunga, mwambie mjukuu wako.
Basi nitamchunga mjukuu wangu. Tena ikiwezekana mpaka kwa baba yake.
Sawa.
Na mama yake.
Ndio uangalie maana
atakuja kufa.
Mtaa umevurugika.
Binti yule.
We Msukuma, umefuata nini nyumbani kwangu?
Ngogo wewe ni nani? Na mbona nasumbua kijiji hiki kizima, watu unawasumbua wewe? Umemuua mke wangu. Umemuua mama yake na Adela. Shida iko wapi?
Lakini Msukuma, unaniuliza mimi ni nani, ina maana unijui? Mimi ni yule mfano wa Israeli mtoa roho. Alafu Msukuma, wewe kwenu ni Mwanza. Upogoloni hapa Maenge Malinyi natamba mimi Msukuma.
Nimekuja kukuonya. Una kisu hiki? Una kina hiki? Sio bure hiki. Ni kiamo na kuteketeza na cha uchawi cha mkoba cha ulisi hichi.
Msukuma, kidole na macho na kisu chako hicho. Alafu Msukuma,
wewe mpumbavu uelewi? Hauna akili. Unataka kufanya kitu gani sasa hapa? Unasumbua, unaua raia wasiokuwa na hatia. Watu wanakuogopa.
Lakini Msukuma, labda nikupe ofa. Yaani ungetoka kwenye kutibu watu, Ungane na mimi kama nilivyompika mwanangu Bonge, sawa? Ukiungana na mimi kwenye chama hichi, Maenge hii yote, Itete Njiwa yote, na hata kule Kiberege nyumbani watatuheshimu sisi. Utakuwa unakula nyama vizuri za watoto wadogo, lakini uache kula ngelenge za ng'ombe, ule ngelenge za binadamu. Unaonaje ofa hiyo?
Na ni mjinga kweli wewe. Unishauri mimi niache kula nyama za ng'ombe, nyama ya mbuzi, niache kutibu watu, nianze kula nyama za watu? Hivi mjinga kiasi gani wewe? Sasa nakwambia hivi, kama hujabadilika tabia yako hiyo ya kuonea watu wewe, nitakufanya kitu kibaya na nitakumaliza. Ujipange kuwa na akili. Umekuwa nani hasa? Unajivunia kipi? Na hii hapa ni onyo. Ukija kurudia tena, utanijua kama mimi ni nani na kumaliza na kufyekelea mbali. Yaani ulititi kuko na yuko na
Msukuma kiruga, kiruga Msukuma. Umetapika maneno mengi sana, nimetulia kimya, kimya, kiruga. Msukuma kiruga.
Nakuelekeza hivyo sasa. Pumbafu tu ndo. Tutalangile. Mwako lakini haiwe. Mpango yenye jinga jinga tu. Alafu wewe na usirudie tabia ya kipumbavu hiyo.
Msukuma leo amenitia mkwala. Amenifanya nimeachia kiushuzi kile kinaitwa Yusufu. Kimelia Yusufu. Lakini mkwala wake ndio kaburi lake. Nakwambiaje? Nakwambiaje? Mwanangu Kibena, namuita na mtuma. Yaani huyu tunamuua na urefu wake ule. Kama nakula miguu ya kuku ile ya Dar es Salaam. Mdogo mdogo. Mimi kunijambisha.
Au labda notokea duniani wepo yaoni.
Hivi ninavyopambana hivi uoni Mungu, fanya ubadilishe. E Mungu badilisha Baba, badilisha, badilisha akili, fanya ubadilishe.
Mapete, nimekuita hapa mwenzio nina shida. Shida yangu lile shamba. Nilikuwa naomba na mwaka huu nilime tena.
Zela mwaka huu hapo umefeli rafiki yangu, nikwambie tu ukweli. Mwaka huu umefeli. Kwa sababu lile shamba nataka nilime mimi mwenyewe mwaka huu. Lote nalima mwenyewe.
Wewe naye una roho ngumu. Yaani ukimwona mtu kavuna vigunia viwili tu basi tamaa inakuingia.
Sio hivyo Zela. Tatizo kwamba mwaka huu mimi nilikuwa na kazi zangu ndio maana nilikuwa nakukodisha. Lakini mwaka huu kazi zangu zimefeli. Kwa hiyo nataka nilime mwenyewe pale ili nifidie baadhi ya makovu.
Haya, sasa tutasema nini? Na shamba lako.
Haina jinsi, inabidi tu utafute.
Shikamoni.
Maaba. Wewe. Yaani mimi mzee huyu nikimuona, yaani hata nimuone barabarani hivi, sitaki hata kupishana naye. Yaani sitaki.
Wewe huyo binti nakwambia ni hatari. Nakwambia mauaji yale aliyofanya siku ile. Yaani bila uoga. Kitoto cha kike kama vile komando kichupi anatafuna chamvu mzee.
Bana.
Kwenye shingo la mtu. Nakwambiaje? Na huko anakoenda huko. Sidhani kama hivi vitoto vidogo vidogo ataviacha. Na ule mwamvuli sijui katoka nayo wapi.
Bana basi usiseme hivyo. Yaani mimi nikajua unaongea point sasa. Yaani hapa cha kufanya sio wewe mtu mzima wala watoto. Inatakiwa tuwe makini sasa hivi hapa kijijini. Maana siku tukipambana naye au mtoto akipambana naye hivi, hamna uzima tena.
Nakwambiaje? Mimi hapa saizi mambo yangu yale saizi nayaacha. Huyo usiku akitaka mtu anifate mchana, usiku simfati mtu. Huyo kwa huyo mziki huo.
Unarudi huyo.
Wewe. Kafikiri ndo.
Kibena mwanangu,
Abe baba.
nimekuita hapa, mambo yanazidi kuwa ya moto. Kuna watu wananivuruga, na si mwingine ni yule mshamba kutoka Mwanza.
Baba, unazungumzia nani?
Yaani yule mzee wa Kisukuma anajifanya mganga, lakini alihusika kwenye mauaji ya mama yako na baba yako. Sasa ni moja ya kisasi. Nimekuita hapa maana yake mwanangu, ukaifanya hiyo kazi ya kumwangamiza haraka iwezekanavyo. Umenielewa mwanangu Kibena?
Nimekuelewa baba. Ni mtu gani yule ambaye anatusumbua na aliyehusika katika mauaji ya babangu?
Yaani yule mzee wa Kisukuma anajifanya mganga, lakini alihusika kwenye mauaji ya mama yako na baba yako. Sasa ni moja ya kisasi. Nimekuita hapa maana yake mwanangu, ukaifanya hiyo kazi ya kumwangamiza haraka iwezekanavyo. Umenielewa mwanangu Kibena?
Sawa baba, nimekuelewa. Hilo limeisha. Mwenyewe unanifahamu. Sicheleweshe hiki jambo.
Basi unaweza kwenda.
Sawa baba.
Adela mwanangu,
Be baba.
nimekuita hapa mwanangu kwa sababu ya machafuko yanayoendelea hapa. Mimi na marehemu mama yako tulikuwa tunaungana kikazi, tulikuwa pamoja. Na mkoba mama yako aliyekuachia ule, mbona naona kimya sasa, hufanyi chochote?
Sawa baba, sio kama siufanyii kazi, ila hilo jambo linanilia ugumu kwa sababu mimi sipo tayari kuifanya hiyo kazi ambayo alikuwa anafanya marehemu mama yangu.
Sasa Ambu angalia machafuko anayofanya Ngogo. Unafikiri kwa hali hii wataishije watu? Watu wanaishi kwa shida. Kwa nini mimi na wewe tusiungane? Na mkoba wako ukiangalia ni mkubwa, una uzidi wa kwangu. Tukiungana mimi na wewe tutamaliza Ngogo.
Baba, nimekuelewa. Naomba unipe muda nikalifikirie hilo jambo, nitakuletea majibu.
Na inatakiwa ufanye.
Sawa baba.
Jaribu kuliangalia na kulifikiria ili tuiokoe jamii yetu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Haya mwana.
Sawa, ubaki salama.
Haya.
We baba, kwa umeishiwa kazi za kufanya? Na kuuliza umeishiwa kazi za kufanya? Yaani baada ukae ufanye mambo yako unaanza kuelimisha jamii. Mara uanze kushindana na babangu wewe kama nani? Wewe kushindana na babangu mimi? Na kuuliza wewe kushindana na babangu mimi?
We binti ni binti mzuri, inatakiwa ufanye kazi mambo mengine kwa ajili ya kuendeleza kijiji chako. Alafu unamfuata baba yako. Baba yako achazeeka, unamfuata Ngogo. Acha mwanangu, mawazo ya baba yako Ngogo mabaya, achana nayo. Fanya mambo mengine.
Umeongea sana na nimekuelewa na nimekusikia. Sasa mimi kazi yangu ni hii moja tu, nikishatumwa ndo nimetumwa.
Vini navyopambana hivi uoni Mungu, fanya ubadilishe. E Mungu badilisha Baba, badilisha, badilisha akili, fanya ubadilishe. Ebu badilisha Baba, badilisha wewe, badilisha maisha haya. Oh. Badilisha, lisha, badilisha,